Makanisa moja, kanisa moja ni Efeso. Maandiko yanasema haya ndio maneno ninao katika kanisa la Efeso. Najua upendo wa kwanza ambao ulikuwa nao, lakini sasa nina neno juu yako, ni kwamba umesahau upendo wa kwanza, na upendo wa kwanza umepoteza. Maandiko yanasema Mungu anawakumbusha kanisa la Efeso, anasema tubuni basi sasa mkaurejea upendo wa kwanza ambao mliokuwa nao. Nami nakukumbusha mkazi wa Kariakoo, yamkini neno lao ndimi mitaa Kariakoo, ulikuwa unasali vizuri tu, lakini shetani amekunyemelea, shetani amekurudisha nyuma, shetani amekuzinga kwa shughuli nyingi na pilika pilika za hapa Kariakoo kutafuta fedha na mkate wa siku. Umemsahau Mungu katika maisha yako, umekimbilia dunia, umekimbilia kutafuta fedha kuliko kumtafuta Mungu. Let me tell something neighbor, mkazi wa Kariakoo. Hizi ni habari njema ambazo tunakuletea. Hili ni neno la Bwana linakukumbusha kwamba kumbuka upendo wa kwanza ambao ulikuwa nao, ni wapi ulipoanguka upate kunyanyuka tena, umrudie Mungu wa kwanza ambao ulikuwa naye mwanzo. Unakutana na vijana wengi mitaani wanasema, mtumishi, mimi mwanzo nilikuwa nasali, lakini Bwana shughuli zimekuwa nyingi Dar es Salaam, nimeshindwa namna gani ya kwenda kwenye nyumba ya ibada. Shetani ameweka pilika nyingi na shughuli nyingi kwenye maisha yako, umekosa muda wa kumwabudu Mungu. Sasa hizi habari njema zinakuja katika mitaa kukukumbusha Yesu Kristo alikuja duniani ambatanishe nafsi yako ambayo imefarakana na Mungu, apate kukuleta katika mahusiano ya kwanza ambayo umeyapoteza. Yohana 14 mstari wake wa 6, maandiko yanasema, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu yeyote hawezi kuja kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Ina maana kwa njia yake Yesu Kristo tunapata nafasi ya kurithi mbingu mpya na nchi mpya. Kwa njia yake Yesu Kristo mwanadamu anapata kusamehewa dhambi na kupewa access na kupewa uthibitisho kwamba after death no punishment kwa yeyote ambaye atamkiri Yesu Kristo, kwamba baada ya kifo hakuna adhabu ya moto yoyote kwa yule ambaye atamwamini Yesu Kristo na kwa yule ambaye atamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema ni hili, ni kwamba Mungu haongwi na ibada, Mungu haongwi na dua, Mungu haongwi na kumeza misafu ya Biblia, Mungu haongwi na kupiga dua ndefu sana. Na hii ni nafasi ambayo nataka mwanadamu isikie. Mungu haongwi kwa kushika mistari ya Biblia wala kushika misafu. Na ndio maana unaweza kaishika na ukawa mzinguaji Kariakoo, mtenda dhambi mmoja ambaye anajificha kwenye misingi ya kidini na ameshinda kuiacha dhambi. Sasa Mungu anachohitaji ndani ya maisha yako ni apate kurekebisha nafsi yako ambayo imepotea, apate kukuleta katika uhusiano wa kwanza ambao umepoteza. Na kwa njia ya Yesu Kristo Mungu anapata kumwambatanisha mwanadamu baina ya nafsi yake na nafsi yake Mungu. Analeta mwanadamu katika nafasi ya kwanza ambayo imepoteza, hata imekuwa mtoto ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Wakati ambao naenda kumalizia, usife katika dhambi. Wakati mzuri ambapo naenda kumalizia habari njema, mkaza maneno haya na kumkimbilia Yesu Kristo. Dhambi huwezi kuiacha kwa nafasi yako mwenyewe na kwa nguvu zako. Unamhitaji Yesu akusaidie kuacha dhambi. Kwa nguvu zako una mamlaka kuiacha dhambi. Unamhitaji Yesu akusaidie kuacha dhambi. Kwa nguvu yako una mamlaka kuacha matukano wala vitu vibaya. Unamhitaji Yesu akusaidie kuyaacha matukano. Unakuja kwa Yesu na Yesu anakuhubiria habari na ananena katika moyo wako ili apate kukusaidia, kukufanya, kukutakasa na kukuleta katika nafasi ya kwanza ambayo ulikuwa umepoteza. Hizi ni habari njema mitaa yako, tunahubiri hizi habari bure kabisa, na maksudi Mungu apate kumwokoa mwanadamu yeyote ambaye atalainisha moyo wake na kutokufanya kuwa mgumu, ili Yesu apate kuangaza katika maisha yako. Haijalishi unapitia station yote, ni mgonjwa, unaumwa, una kitu chochote ambacho kinakusumbua, Yesu anaponya mzee. Hapa tuhubiri stori za mtume, tunahubiri uhalisia. Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Yamkini unasumbuliwa na mashetani, unalala usiku, unaota huko unafanya uzinzi. Let me tell something neighbor, mapepo yamekoa, majini yamekoa, unazini na majini usiku. Haina haja ya kunyunyiza uba, haina haja ya kuchoma ubani wala kupaka mafuta kwenye paji la uso. Wewe unamhitaji Yesu ndani ya maisha yako, akutenge na mikataba ya laana, akutenge na mikataba ya kijini na kipepo. Let me tell something neighbor, hakuna linaloshindikana mbele yake Yesu Kristo. Hiyo ni magonjwa, hiyo ni dhambi. Yesu Kristo ukimkabidhi maisha yako atarekebisha na kuyafanya kuwa heri na kuwa sawa. Haijalishi umesumbuka kwa muda mrefu ya maradhi, Yesu anaponya. Na safari ukiamini Yesu ataenda kukuponya na Yesu ataenda kuinua maisha yako na utaenda kubadilika na utakuwa heri katika maisha yako. Nitaenda kuwa makamilisho kwenda mitaa mingine. Wow, we thank Lord Jesus. Mwenyezi Mungu nalibariki jina lako.
Wakati mzuri huu ambaye amejalia mwanao nafasi kusimama hii mitaa na kuzinena habari za uzima. Ninasema asante kwa kuwa Mungu unaweza na unatosha. Katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa kibali na neema ambayo Mungu ametujalia wanao kutamka maneno ya uzima. Tuseme nini mbele zako zaidi? Asante, bariki mitaa na tunafitinisha kila kazi ya ibilisi zina nafasi katika mtaa. Katika jina lako Yesu Kristo. Tunasema asante kwa kuwa unaweza na unatosha. In Jesus name I pray. Asante Mungu. Amen.